E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi, bado mapambano yanaendelea. Kwa Mange Kimambi bado mapambano yanaendelea. Mange Kimambi anasema ameacha kufanya umbea kwa miezi 5. Baada ya uchaguzi kuisha atarudi kwenye umbea, lakini kwa sasa anapambana kwelikweli kupata reforms. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba Mange Kimambi bwana ameweza kuposti video ya mbunge akizungumza bungeni kuhusiana na reform, kitu ambacho kimemshangaza Mange Kimambi. Anasema watu akili zimeanza kuwakaa sawa, eti bungeni wanaongelea swala linalowakera wananchi, hii imekuwaje? Sasa tumsikilize hapa hii video ambayo Mange Kimambi bwana akaweza kuiposti ya huyo mbunge akizungumza kuhusu reform au kuhusu mageuzi bungeni, kitu ambacho Mange Kimambi kimemshangaza kwelikweli. Harakati bado zinaendelea za Mange Kimambi.
Naomba hayo niaache, nije kwenye kazi ambazo ameifanya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ni mmoja kati ya champion ya maridhiano. Mheshimiwa Rais amekuja na kitu kinaitwa 4R. Sisi wengine tuliamini kwamba nchi ilihitaji mwanamke katika wakati sahihi kuiponya, na akaja na 4R zake akasema kuna reconciliation, resilience, reforms, rebuilding. Hizo ndo 4R ambazo zimemdefine Mheshimiwa Rais duniani. Sasa leo kinachotokea kwa watu wa chama changu Chadema wanasema no reform no election. Unajua imetoka wapi? Kwenye ile 4R ya Mheshimiwa Rais ya tatu. Wamesema wanataka reform. Ni kwa nini wametaka reform? Kwa sababu ya past experience. Sisi wote humu ndani tumewahi kukiri kuna wakati mambo yanaweza kwenda ndivyo sivyo. Hivi kwa watu kusema wanataka reform ni kosa? Mheshimiwa Rais yeye ameridhia kwamba hii nchi kama taifa tuje pamoja tujadili mustakabali wa maendeleo yetu. Ndio maana ameleta reform. Ameongelea reconstruction. Kuna shida ya reconciliation. Leo tunawaweka watu ndani kwa sababu ya kutaka reform. Tundu Lissu ni sahihi. Hii amani tulionao leo, amani ni tunda la haki. Amani tulionao leo, kuna watu wamefanya kazi kubwa mpaka amani tunayo leo. Hatuwezi kukubali kuivuruga amani kwa sababu ya ubinafsi wa uchaguzi. Hatuwezi kutaka kuiumiza Tanzania. Kwanza wanasiasa ni wangapi? Kwanza wabunge ni wangapi? Mawaziri ni wangapi? Kwa population ya Tanzania watu zaidi ya milioni 60. Nadhani tunapaswa tukae chini kama taifa tupate mustakabali. Wamekuwa wakitoa mfano katika game ya Simba na Yanga. Unamruhusuje refali wa Yanga kuchezesha hiyo game? Hayo maelezo mbona ni yako wazi? Na nirudie kusema, ikichama kazi mmefanya, si mmejenga rami, si mmepeleka zahanati, si mmepeleka umeme, kwani shida iko wapi refali akiwa neutral? Mimi nadhani hiyo ndio call napasa kuitoa. Nimalizia na chaguzi za serikali za mtaa. Aliyemaliza kuongea ameongea. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa dakika moja. Kuna maeneo ambako kulikuwa na mgombea mmoja, wananchi walipaswa kupiga kura ya hapana au ndio? Au wananchi walipiga kura ya hapana, maeneo mengine kura zao hazijawahi kuhesabiwa mpaka leo na mshindi hajawahi kutangazwa. Haya mambo yanaliumiza taifa. Sisi tunataka taifa letu la amani lenye viongozi wanaoheshimika waliopatikana kwa credibility. Tudumishe hiyo, itatufikisha mbali. Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
So baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameposti hii video, anasema hawa watu akili zimeanza kuwa sawa, ama eti bungeni wanaongelea swala linalowakera wananchi, imekuwaje? Hawa toka lini wakajali wananchi? Anasema kwamba siku zote siwaga wanaongelea mambo mengine. Kwanza huyu mbunge ni nani? Au ni wale wa COVID-19? Anasema ila ili bunge wana mmeona hawajapiga meza eh? Ni kwa sababu wanajua haya mambo hawayataki. Ngojeni niwaambie kitu. Zile 4R, zile 4R manake hapa okay, sawa. Ameanza kuzungumzia zile 4R ambazo huyu mbunge kazi zungumzia. Sasa hapa kwenye comment section kila mmoja amezungumza lake baada ya kuwa Mange Kimambi bora ameposti hii video. Kama huyu hapa akaja akasema bila mabadiliko hii nchi kwamba bila mabadiliko hii nchi hatuwezi tukafika. Huyu akaja akasema pia kwamba kwenye hizo 4R Anasema kwamba moja ni reform lakini tunaitaka tunaonekana wabaya. Yeye akaja akasema pia kwamba wow, who is she? Anasema ana akili sana huyu. Huyu akaja akasema kwamba very very true. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba bila mageuzi. By the way, huyu mbunge anaitwa Anatropia Theonest. Huyu akaja akasema pia kwamba bila mageuzi hakuna uchaguzi. Bila mageuzi hakuna uchaguzi. No reform no election. Kama unapenda kujifunza dua na okay. Huyu akasema kwamba this time kwamba this is time for change. No reforms no election. Free Lissu. Yakaja akasema no reforms no election 2025. Huyu akaja akasema kwamba waha watu ndo kwamba hawa watu ndo wa kukaa bungeni. Maneno ya hekima kabisa. Huyu akaja akasema kwamba simejenga lami, simejenga shule, kwani kuna shida gani referee akiwa neutral? Huyu akaja akasema kwamba kitu cha moto hiko naambiwa no reform no election. No reform no election. Kwa sababu kwamba no reform no election. Huyu akaja akasema mwingine anipokee tena mimi jamani, naenda kupumzika. Huyu akaja akasema kwamba leo makofi wameweka vibration mode. Huyu akaja akasema kwamba kumbe wanawake wenye akili bado wapo ise. Huyu akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba wanajizima data tu hawapigi makofi. Huyu akaja akasema kwamba inafikia mbunge unaogopa kuongea bungeni kweli? Yaani utadhani kwamba utadhani bunge ni la watu wachache. Anasema mimi naona hakuna haki. Huyu akaja akasema no reform no election. Ukiandika no reform no election watu wanakufollow kwa kasi ya ajabu.